Simama hapa, simama hapa.
Natoa shuhuda kupitia mama yangu.
Amen.
Kiukweli mama yangu alikuwa amefika nafasi yaani ngumu sana ya kuniacha.
Ehe. Ya kukuacha
Yaani mama yangu ilikuwa ni ghafla sana, alipoteza, yaani ni kama aliparalyze upande mmoja, hakufanya kazi, yaani shingo, mkono mpaka na mguu.
upande mmoja. Ehe. I see.
Yaani
Ehe.
nasema ni asante.
Amen, amen, amen. I see.
Nilimpigia baba simu nikamweleza, akaniambia mwanangu, jaribu litapita.
Ehe. Mhm. Mhm.
Alimwombea mama usiku, mamangu kweli alikula na alilala, maana alikuwa hali wala alikuwa halali.
Mhm. Wale walikuwa halali. Ehe.
Jumapili tulikuja hapa kweli, tulitoka nyumbani, mama alikuwa yani ni kama namshika mkono kabisa namtembeza, lakini alifika hapa, Mungu alitenda kweli, Mungu alitenda.
Mhm. Namtembeza. Ehe. I see.
Mamangu alitoka hapa akiwa mzima kabisa.
Hallelujah. I see. Ehe. Mnakumbuka siku nimesema alichukuliwa miezi 3 mtu hayupo, eh? Kwamba nafsi yake ilikuwa haipo, anaishi kitu kingine. Nikamwambia kilala baada ya dakika 10 akitoka hapa nafsi yake itarudi kamili. Kama nakumbuka ule nabii alitoa. Ehe, ilikuwaje baada ya siku hiyo? Kabla ya kuja hapa alikuwa hajui kama yuko kanisani.
Hata alikuwa ajui, maana baada ya kuombewa anamuuliza mtoto, mtoto yuko wapi?
Eh. Eh.
Maana tulikuwa tunakunywa naye chai hapa, yani bado anaona kama yuko nyumbani.
Eh.
Nikamwambia hapana, uko kanisani mama.
Eh. Eh.
Sasa yani hata hakuelewa nani amemwombea, hakuelewa amekuwaje.
Eh.
Sasa akawa anazungusha shingo kabisa, maana alikuwa azungushi.
Hazungushi.
Sasa nikamwambia mbona shingo inazunguka na nilikuwa sizungushi.
Ehe.
Akasimama anatembea kabisa mwenyewe hivi, hamna chochote kinachoma.
Jamani.
Na tulitoka hapa mpaka stendi na mkono anatembea.
Anatembea vizuri, mlikuwa mnamshikilia. Piga Yesu makofi kwa ajili ya ushuhuda mkubwa huo. Haleluya. Mlikuwa mnamshikilia.
Alikuwa anashikiliwa kabisa, hatembei, wala nini.
Mhm. Basi. Ehe.
Ndio, lakini sasa hivi ni mzima kabisa, ndio huyu hapa.
Huyo hapa. Mama, hebu ongea kusikia watu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa kwa majina Flora.
Ehe.
Mimi naishi na watoto wangu, niko single.
Eh. Ehe.
Nashangaa niliambiwa niletwe hapa kwa sijaelewa.
Ehe. Ulikuwa hujaelewa kabisa.
Kwa sijaelewa.
Jamani. Basi. Na alipoambiwa anakuja hapa siku ile ya kulala usiku, alisema anapotea kabisa kule siendi. Kwa hiyo anajua hapa ni mahali gani. Anajua hapa kabisa kwamba mtu akija hapa pepo alibaki. Pigia Yesu makofi kwa ajili hiyo. Ulikuwa hujaelewa kwa muda gani?
Labda tangu nitoke kwa Bwana, mimi miaka 12 sasa hivi.
Eh. Eh.
Na huyu mtoto akiwa na miaka 4.
Eh.
Kwa hiyo hapo ufahamu wangu nilipoamua kujitoa, nikarudi kwenye Uislamu, nilikuwa Muislamu.
Eh.
Nikarudi kwenye dini yangu.
Eh.
Hapo ndo maisha yalianzia kuwa mabaya.
Yaani kwa alikuwa mabaya.
Mpaka leo miaka 12.
Eh. Jamani, unateseka tu.
Sana
Basi. Sasa hivi lakini unasikia sasa kuwa mtu wa kawaida.
kabisa, lakini ndoto zangu nakuwa tu kila saa natembea na mtoto nakuta yuko kwenye ajali.
Eh.
Yaani kama mtoto mwezi huu nimeota kabisa, yani ajali kama ni yani ameishia hapo barabarani.
Eh. Eh.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa
Sasa hivi ufahamu wako umerudi.
nimerudi sana.
Umekuwa mwanadamu wa kawaida. Pigia Yesu makofi kwa ajili hiyo. Miaka 12 mtu hayupo jamani. Miaka ngapi? 12. Angalia, na anaishi na anatembea. Haili mtu halisi akuwepo. Ndio unajua basi tunafanya ni ngumu sana. Haili mtu alikuja siku ile moja tu, fahamu zake zimerudi. Jamani, ni muujiza mkubwa. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya muujiza uliotendeka. Haleluya. Kwa hiyo umesikia kuwa na amani sasa na watoto wako.
Sana.
Na amani.
Mpaka hata ninaona
Ehe.
nilikuwa naogopaga hata kumwangalia.
Ya ulikuwa unaogopa kumwangalia mtoto wako. Mali wako yule pale. Jamani, I see. Ulikuwa ukimwangalia unaogopa.
Nachukia.
Na uchukia tu. Jamani.
Hata hela yangu inakunywa pombe, hata hela yangu
Eh. Na kunywa pombe. Oh. Jamani, hebu angalia sana kuwatesa watu. Maana Biblia inakuwatesa watu jamani. Nijifunze watu wanaoficha watu huko manyumbani, kwenye madini huko. Hamwasaidii kuwaleta huko. Ehe. Jamani. Ukipata hela inaishia kwenye pombe. Yes. Ikiisha basi.
basi nabaki hivyo tena, naanza kama vile nataka msaada mwezi ufike, naanza tena hivyo hivyo
Jamani. Leo umeshapata ufahamu kuwa wewe ni mwanadamu wa kawaida, uwe na majukumu sasa.
kabisa.
Na umeacha pombe. Amen. Pigia Yesu makofi kwa ajili hiyo. Haleluya. Mtu ametoka kwa shetani ameingia kwa